Bunge oye! Bunge pamoja na ma-CS pamoja na security yote, masajenti at arms na okay, thank you, thank you, thank you. Nowadays I'm speaking English, but today I'm speaking Kiswahili. Okay, nilikuwa nasema hivi, masajenti wote na wale watu ambao huwa wanakuja kutusaidia hapa kwa bunge la mwananchi Jacaranda. Hamjambo? Mgendi au jambo? Uko poa? Okay, mimi ndio naitwa Nuru Okanga, na unapoona hawa watu wote kwa bunge la mwananchi Jacaranda tuko na umoja. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Mtu asikudanganya ati bunge la mwananchi Jacaranda limegawanyika. Ukiangalia hawa masajenti at arms wamejipanga. Ukiangalia president wetu ambaye anaitwa William Jahom, tumejipanga. Tuko na flag bearer yetu pale juu. On Friday tunaipeleka juu, Monday tunaipeleka juu. Pia sisi tuko na serikali yetu hapa. Penye Ruto anapandishiwa bendera ndio sisi tunapandishia president wetu. Penye Ruto ako na ma-CS, president pia amechagua ma-CS. Penye Ruto amechagua maambassador. Pia president wetu William Jahom amechagua maambassador, na mimi ndio mmoja wao ambassador wa bunge la mwananchi, nikisaidiwa na Omosh. Mimi ndio wa kwanza, Omosh wa pili, Kennedy Songa Songa, usiku wa manane Kimbikimbi, lakini hawako karibu. So sitaenda kwa mambo mingi, tuko hapa kwa mchango ya mtoto wangu ambao unajua ulielezewa ako na shida ya kidney failure na ni uchungu sana, kidney zote hazifanyi kazi, lakini kwa majaliwa Mwenyezi Mungu, kwa maombi yenu na mchango yenu, ninaamini huyo mtoto atakuwa sawa, na ninaamini siku ingine sitachangiwa kwa sababu ya huyo mtoto. Leo ndio kuwa siku ya mwisho na forever, forever, forever. Na akikuwa mkubwa pia hiyo shida isitokee, iende na iende na iende na iende milele. So sisi tunashukuru mwenye amekuja kukuanguka kwa miguu ndio wako. Mimi nashukuru umekuja. Chochote ambacho utatoa hapa, hiyo ndio mimi nitapokea. Kuna watu wako na mamilioni lakini hawajakuja, lakini wewe umekuja. Na venye unahitaji hiyo kiti ya president, unajua wewe unataka, lakini hatujaambiwa, eh? Na venye Mosha amesema hii bunge la mwananchi ni product ya Raila Amolo Odinga. Product ya Raila Amolo Odinga. Baba leo hii akiamuka aseme ni wewe, mimi Nuru Okanga nani nikatae? Mimi ni nani? So nilikuambia na hiyo bado nitarudia kukuambia, kwa sababu mimi ni mtu napendanga kuambia mtu ili atengeneze njia. Ulisema we ni Mluya, unatoka Vihiga. Kuambia Western tuko na kaunti 5, uko na kazi. Tembea hizo kaunti zote 5 uwaweke kwa mkono. Ukitoka nje ukuwe umetengeneza nyumba. Pia hapa mbunge wa hapa ni Babu Owino. Babu Owino angeambia hao masajidi usiingie, hautaingia hapa. Hiyo ni ukweli. Hapa huwezi ingia bila ruhusa ya Babu. Ukiona umeingia hapa, Babu Owino amepeana authority. Pia mheshimiwa hapa ambaye ni MCA David Odhiambo Magoba amepeana authority. So wewe feel at home. Na 2027 tunakuombea isiwe tu sarakasi, tunakuombea ukuwe kwa ballot. Pia tuko na macho ya rais ambaye ni huyu kijana, yeye ndiye anakilishanga hapa rais. Hii bunge iko independent na kila mtu anatoa maoni yake. Yeye anawakilisha Ruto, sisi tunawakilisha Raila Odinga. But watu wa UDA wako na maisha mbaya sana, sisi tuko safe. Kiangalia president wetu kifua imejaa, bodyguard analindwa usiku na mchana. Nikimalizia, siku moja ukianza rally, hawa vijana umeona hizi sura, chukua 5 ama 6, tembea na wao, hakuna mtu atakuguza. Mtu akitokea hapa inakuanga vitu ngapi? Ukimbie ama upigwe. Na president wetu anatuambianga mtu akikuja kwa mawe, hata wewe enda na mawe. Akikuja na rungu, rungu ziko hardware, enda ununue. So hapa tuko sawa na Mungu akubariki. Thank you Mr. Speaker, tunakuheshimu. Macho ya rais karibu.
Wanabunge oye! Mimi kwa majina naitwa Dennis Wanjala, na mimi nikiona mtoto wetu anaania urais, mimi naunga yeye mkono. Mimi pia mimi ni Mluhya, na mimi ninashukuru sana umeweza kufika kuweza kuungana na sisi kama jamii ya kutoka Western tuweze kusaidia mtoto wetu Nuru Okanga. Sasa mimi wewe ile kitu utatoa hata sisi tutashukuru. Unajua pale juu wale wako na pesa mingi hawajafika hapa kukusaidia, lakini wewe umefika. Sisi tunakushukuru sana kuweza kufika hapa. Kitu ingine, mimi ni sapota mkubwa sana wa George Natembeya. Sasa wewe uko hiyo pande yetu ama uko pande ya Wetangula? Uko pande ya Wetangula. Sasa mheshimiwa, uko na kama uko pande ya Tawe, mheshimiwa, sisi tutatembea na wewe kwa hiyo njia, lakini ungesema unatembea na Wetangula, ungetembea peke yako. Maana sisi kama jamii ya Western tunataka kushikana kama jamii. Sasa mheshimiwa, wewe tushike mkono tutembee na hawa watu wa Nyanza, si unajua ni wetu, si tumewashika mkono sana. Sasa hii njia lazima tutatembea nao. Asanteni sana, na mtembee na George Natembeya pia.
Asante sana. Mimi kwa majina ni Kennedy Songa Songa. Kwa majina ni Kennedy Songa Songa, Migori County ndiye natoka. Kamgundu location, Kambundo to, Uriri constituency. Spokesman ya Makarao Kenya mzima. Mimi ndiye macho yao. Na I'm not afraid to say that. Mimi ndiye spokesman ya Kenya mzima, Karao Kenya Police. Sasa kinaweza sema, nataka kumwambia tu Okanga the word of encouragement. Hapa si politics. Wale wengine wameongea politics, lakini umejua kuna wengine kila mtu. Lakini mimi Kennedy Songa Songa man with this do. Nasema hivi, Okanga ukisoma Matthew inasema hivi. Matthew ama Mark. Matthew, Mark, hizo ni vitu moja. Ama Luke. Matthew. Si vitu mbili, hiyo ni kitu moja nani. Unaweza soma Luke, usome Matthew ama usome hizo zingine, lakini kwa hii verse yangu inatoka Matthew ama Mark. Juu hizo zote ziko na New Testament. Kuna verse nasema hivi, ile masaa ulikuwa na shida, ukishikwa, ulikuja kunitembelea. Nilikuwa na njaa, ulinipea chakula. Nilikuwa mgonjwa, ulikuja kuniona. Lakini pale mbele anauliza, utauliza Yesu Mesaya, ulikuwa wapi? Na atajibu aje? Masaa Okanga alikuwa na shida, ulimtembelea. Leo hii mheshimiwa amemtembelea, kweli ama si kweli? Naona hiyo ndiye kitu naweza kumwambia Okanga. Okanga, wale watu wamekutembelea masaa uko na shida, au ndiye watu utatambua. Mimi niketi songa songa, ningeongea mingi juu mimi ni mtu wa politics, lakini due to time waje tu nikate hapo. Asante.
Asante sana. Warembo wa bunge.